PMBET Ngumi Kitaa inakuletea.
Kutokea red corner, this is none other than Benjamin Sega. Na tayari Benjamin Sega yuko kwenye ring. Yeye usiku wa leo ataenda kupambana na bondia huyo ambaye amecheza pambano moja bila kushinda, bila kupoteza, lakini mapambano moja akitoka sare. Kutokea blue corner namleta kwenu Masud Juma.
Hapo taratibu zote za ngumi tuzingatie sheria. Mpira stop, box mpira. Piga kaeni chini, nenda kwenye mchezo. Katika mchezo mmoja.
Pambano hili ni round 4. Round ya kwanza seconds za kumi.
Benjamin William, Benjamin Sega, piga tena jabu zile za kutosha, na hakuna madhara yaliyopatikana kupitia jabu. Piga jabu yake pale Masud. Watu wanacheza kwa kutazamana ama kwa uangalifu, kwa mawindo ya kutosha. Piga jabu pale Masud, piga jabu pale Benjamin. Wote wanaonekana wanatizamana ama wanasomana kabla ya kuendelea kwenye raundi zinazofuata. Raundi ni nne ambazo zitawakutanisha ama watenda nazo hawa mabondia wawili. Muniri, ni kutupie mpira kwako. Unaonaje mchezo ambao wameanza nao ama aina ya mtindo wanaoanza nao kati ya mabondia hawa wawili?
Kwa mabondia wote wawili, kwa upande wa Benjamin lakini pia kwa upande wa Masudi, wameanza na intensity ya hali ya chini. Wote wameonekana mabondia ambao wanataka kucheza mchezo, yani wanataka kuichezesha boxing kwa kucheza kwa kupanga ngumi. Angalia mashambulizi yao, wamekuwa ni mabondia ambao wa kutoa ngumi moja moja, jab, one two combination, ni ngumi ambazo zinapigwa kwa mahesabu, lakini pia ni ngumi ambazo wanataka kupiga ambazo zinaweza kufika katika usahihi zaidi. Maeneo ambayo yamekuwa yakipigwa Katika ni maeneo ya kichwani, lakini pia katika maeneo ya tumbo. Lakini tukiangalia stance za mabondia wote wawili, hawa wote mabondia wote wawili wanacheza mguu wa kushoto, yani upande wa orthodox katika kutanguliza miguu ya mbele. Lakini nilichokipenda zaidi ni vile walivyoanza katika kusomana zaidi, lakini pia msingi wa kutumia akili na kupiga ngumi moja moja ambazo zinaweza kufika katika usahihi zaidi.
Naam, wote wanacheza aina moja ya mchezo ama wanacheza kwa mtindo wa orthodox, kila mmoja akitanguliza mguu wake wa kushoto katika kufanya mashambulizi ama katika kuchezaji wao. Ya, piga combination pale Masud na Benjamin anaonekana anapenda sana tumbo, pengine alishapata fununu kwa tumbo la Masud aliko sawa. Raundi ya kwanza imemalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza imemalizika kati ya Masud dhidi ya Benjamin kutokea red corner. Yes. Kama unavyoshuhudia hayo marudio ya panchi. Japo naona kwa mtazamo wangu panchi za Benjamin hazina target ile ya kutosha, au pengine tu kulingana na mpinzani aliyokutana naye kwamba wote anacheza kwa kuviziana.
Kitu ambacho kidogo kinacholeta ugumu kwa mabondia wote wawili ni reach. Wote ni mabondia ambao ni warefu, lakini pia ni mikono yao ni mirefu. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza kwa kuviziana. Bado haijaleta tafsiri zaidi katika raundi ya kwanza kutokana na raundi ambayo wamekuwa wakisomana, lakini labda tuangalie katika raundi ya pili.
Wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya pili. Seconds out of the ring.
Labda tuangalie katika raundi ya pili watakuja na kitu gani haswa katika upande wa mabondia wote wawili.
Naam, tunaelekea kwenye round ya pili kwako Justa.
Yes, tunapoelekea kwenye raundi ya pili, kwenye raundi hii mimi wakati huku wanaendelea kurusha punches na mimi nakurushia punch ya kukumbusha ya kwamba michongo mikubwa mikubwa mikali na mizito ile ya maana inapatikana kupitia PMBet. Nenda kwenye website ya pmbet.co.tz uweze kuweka ubashiri wako. Ukitaka kucheza ile michezo ya kasino, nenda kacheze kasino usiku huu kuanzia shilingi 500 yako tu, kuanzia shilingi 500. Tuweke akilini hiyo na kufanya kuondoka na Toyota Harrier. Gari hizi zipo kwa ujumla wake 15 ambazo zinatolewa kwenye promotions hii. Hakikisha hata moja jamani, haiwezekani. Hakikisha unacheza mara nyingi zaidi kwenye website hiyo ili ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kujishindia Toyota Harrier. Lakini vile vile kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli, nako pia hatujawacha nyuma wale ambao wanakuwa wanasema bwana, mimi nilipo huku internet sina, ama bwana, mimi sina smartphone, natumia kiswaswadu, nitafanyaje sasa? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe pia ni kubonyeza kwenye hizo namba. Ukibonyeza kwenye hizo namba moja kwa moja zikupeleka kwenye sehemu ambayo unaweza kutengeneza mikeka. Hapo mambo yote yanakuwa bol bol, unatengeneza mkeka wako ulionyooka kabisa, na mwisho wa siku unaingia kwenye draw, unaingia kwenye promotions ya kujishindia gari ambayo ni Toyota IST. Usisahau Toyota IST inatolewa kila baada ya wiki 5 kupitia PMBet, na draw hiyo bwana huwaga inachezeshwa live kabisa. Kwa hiyo usije ukasema bwana, mimi sikujua, mimi sikuambiwa, mimi sikushtuliwa, ndio nakushtua hivi. Kama bado utakuwa unisikilize tena kwenda leo kwenda kucheza kupitia PMBet, itakuwa shauri yako, lakini watu wanaendelea kuondoka na magari kila baada ya wiki 5 kupitia promotion ya Super Royal Sports. Wale maafisa wa bashiri, wale wataalamu wa kubashiri, wale ambao watu wanasema huyu ana kazi, kazi yake ni kubeti, basi PMBet inaendelea kuwaheshimisha watu kama hao kwa kuwapa magari ambao mtu mwingine labda alikuwa na mpango wa kumiliki gari hilo baada ya miaka 5, baada ya miaka 3, baada ya mwaka mmoja. Sasa imagine sasa hivi unaenda kumiliki gari hilo la ndoto yako ndani ya wiki 5 peke yake, na hivyo vitu utavipata PMBet peke yake.
Naam, mtazamaji wa PMTV, round ya pili hiyo kati ya Benjamin Sega dhidi ya Masudi Juma. Round ya moto kwelikweli hiyo, jabu za kutosha zinatembea kwa Masudi, peleka na right yake ile, piga jabu ya kutosha. Yes, wote wakicheza kwa kuangaliana kwa makini mkubwa. Benjamin dhidi ya Masudi, wote wanacheza kwa kuindana, piga jabu ya kutosha pale Masudi, japo round ya pili inamalizika hapo.
Mwisho wa raundi ya pili.
Ni raundi ya pili ilikuwaje? Naam, raundi ya pili ishamalizika tayari kati ya Benjamin Sega dhidi ya Masud. Kumbushe tu Benjamin Sega amecheza pambano moja na kwenye hilo moja ameshinda, huku Masud yeye akicheza moja na hakupoteza wala hakushinda isipokuwa ametoka draw.
Seconds out of the ring, round ya tatu.
Tunaelekea kwenye raundi ya tatu kwenye pambano la raundi 4 usiku wa ngumi kitaa season ya 12. Ngoja tuone watakuja na mabadiliko kulingana na maelekezo waliyopata kutoka kwa makocha wao wawili, ama watarudi vile vile kulingana na walivyocheza kwenye raundi mbili zilizoisha. Anapeleka jabu yake pale Benjamin, anapeleka tena jab, piga jab pale trip, double jab kwa Masudi, kana jaribu na bakati ile, lakini hakufanya kazi. Benjamin naye anajibu mashambulizi yake, piga na right yake, alijaribu na piga tena Masudi, jabu za kutosha, peleka right, piga jabu, piga jabu pale Benjamin. Wote wanacheza, anajaribu combination, anajaribu na uppercut yake Benjamin, lakini hazikufua dafu. Bila shaka Muniri walimu wao wameshaona na kila mmoja ameshapatiwa jinsi ya kucheza dhidi ya mpinzani wake.
Ya, walimu wameona, lakini katika upande ambao kumeweza kuonekana zaidi kwa upande wa Benjamin. Raundi ya kwanza mabondia wote wawili walipeana nafasi kwa kufanya mashambulizi ya kupigana ngumi moja moja, lakini raundi ya pili kwa upande wa Benjamin akaamua kubadilika. Hii ni adjustment ambayo amepata katika upande wa masekandi wake. Walikuwa wanapeana nafasi, lakini akaamua sasa kubox kwa kuingia ndani na kutoka, huku akiamua, huku akitumia baadhi ya defense. Kuna muda alikuwa anatumia head movement, kuna muda alikuwa na bob, kuna muda alikuwa na roll, kwa sababu ashajua mpinzani wake ni mrefu na amebaki katika mfumo wa kubox, huku akitumia ngumi moja moja ambazo muda mwingine alikuwa unaona alikuwa anatumia jab yake ambayo alikuwa anapiga straight jab, lakini kuna muda alikuwa anapiga double jab na kuna muda alikuwa anapiga triple jab, yani anapiga jab tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yeye alibaki katika mfumo mmoja kupigana wa kubox kwa kuweka gap la nafasi huku akiscore ngumi moja moja. Lakini kwa upande wa Benjamin akaamua kubadilika. Sasa hivi ameamua sasa kuwinda na kuweka mguu ndani huku akiwa mpiganaji zaidi na kufanya mashambulizi ya ngumi zaidi ya moja. Kuna muda alipiga right overhand ambayo ilimnasa upande wa Masudi, lakini kutokana na ule uimara wake wa miguu aliweza kuvumilia na kusustain kukaa katika uimara zaidi kwa kutoweza kuanguka. Kwa hiyo ni fight ambayo imebadilika katika raundi hii ya tatu. Kwa upande wa Masudi yeye ameamua kustick katika mfumo ule ule wa kucheza kwa kuscore, lakini kwa upande wa Benjamin ameamua kuweka mguu ndani na kuwa mpiganaji zaidi huku akifanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja na kufanya mashambulizi pia ngumi moja moja ambazo amekuwa akidokoa katika nyakati fulani.
Naam, shukran sana. Huo ni uchambuzi yakinifu kutoka kwa Munir. Fight inaendelea hapo kati ya Benjamin huyo aliyevalia bukta nyeupe dhidi ya Masud aliyevalia bukta yenye rangi ya dark blue na kijani kwa mbali. Wote wanashambuliana, kila mmoja anacheza kwa nafasi yake katika kuhakikisha anafanya bora. Piga jabu Benjamin, jabu za kutosha, na Masudi naye anarudisha jabu yake na peleka right Benjamin. Bila shaka ulichokisema Muniri ndicho anachokifanya Benjamin. Muda wote Benjamin anawinda ama anamfuata Masudi katika kuhakikisha hampi nafasi. Yes, round ya tatu imemalizika katika raundi zile nne zilizowajumuisha ama zilizowakutanisha kati ya Masudi kutokea kati ya Benjamin kutokea red corner dhidi ya Masudi kutokea blue corner.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Ya right ile piga jabu za kutosha hizo unaziona kutoka kwa Masudi, piga na right yake pale. Kumbuka huu ni usiku wa ngumi kitaa na utashuhudia mapambano mengi usiku huu wa leo. Miongoni mwa mapambano kuu ni kati Abdul Ubaya dhidi ya Nyamhanga. Ukisikia Nyamhanga, ndugu zetu wa kule Tarime, Rorya, bila shaka ni ndugu yenu huyu. Muweze kutufuatilia moja kwa moja kupitia PMTV, muweze kushuhudia ndugu yenu anakifanya nini. Vile vile utaweza kushuhudia pambano
Seconds out of the ring.
Kati ya Richard Chupa dhidi ya Musa Mpingo.
Raundi ya nne na ya mwisho.
Tunaenda kwenye round ya 4 usiku huu wa leo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nipo na Munir pamoja na Justa tukuletea haya matangazo ya moja kwa moja kutokea Don Bosco, Dar es Salaam, Tanzania. Round ya 4 na ya mwisho kwako Justa.
Wakati raundi ya nne inaelekea kuanza, ndio inaanza hivi. Mimi niendelee kukumbusha ya kwamba ile promotion ya Royal Win Plus ambayo inaendelea kutoa magari pamoja na pesa taslim kila unapoitoleo bado inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi kama unanisikiliza, nenda kwenye website ya pmbet.co.tz. Ukishaingia kwenye website hiyo, pale itakuletea kwanza kabisa listi ya watu walioshinda kwa siku hii ya leo, kwa sababu nimekwambia magari yanatoka kila siku pamoja na pesa inatoka kila siku. Kwa hiyo inategemea kwa siku inaweza kutoka pesa ama inaweza ikatoka gari. Kwa hiyo kwa mfano kwa siku ya leo tunavyozungumza ni watu wametoka ambao wamejishindia kitita cha pesa ambayo inafanya itimie shilingi milioni 3, amegawanyishwa kwa watu 25. Mshindi wa kwanza akiondoka na kitita cha shilingi 200,000. Kwa hiyo ikiwa ni kwa mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tano, wa kwanza mpaka wa tano ameondoka shilingi 200,000, huku mshindi wa sita hadi mshindi wa 25 wakiondoka na shilingi 100,000. Kwa hiyo ninavyosema watu wanashinda, ninamaanisha watu wanashinda kweli kweli. Cha kufanya ni kwenda kubashiri kwa wingi zaidi, nenda kacheze kwa spin nyingi zaidi. Kama wewe ni rubani wa kujitegemea, wale wanangu wa Aviator, usiku huu hapa ndio ile mida ambayo kindege huwaga kinapaa kweli kweli. Kwa hiyo nenda kafanye kurusha kindege mara nyingi zaidi kuanzia shilingi 500. Hiyo natakiwa uiweke akilini. Unaweza ukashinda pesa ukicheza kwa spin zingine, labda kwa shilingi 200, kwa shilingi 300, kwa shilingi 400, unaweza ukajishindia pesa, lakini hautoingia kwenye promotion hii ya kujishindia pesa pamoja na gari. Na ukumbuke hata hawa ambao wanacheza kuanzia shilingi 500 watashinda pesa kwanza kama kawaida, kama wewe ambaye unacheza kwa spin zingine za pesa chini ya shilingi 500 watashinda pesa kama kawaida, alafu baadaye PMBet inakuja kuwapa kama bonus ama PMBet inakuja kuwapa kama asante ya kutumia PMBet, ndio wanaenda kuenjoy vitu kama hivyo, Toyota Harrier pamoja na pesa taslimu. Kwa maana hiyo basi, ili na wewe uwe ni mmoja kati ya PMBet watu ambao wanawathamini kwa kuwapa magari pamoja na pesa taslim kama bonus, hakikisha umejisajili, hakikisha unacheza mara nyingi zaidi kwa kuanzia shilingi 500 kwenye website ya pmbet.co.tz. Hicho tu peke yake ndicho ambacho unatakiwa kufanya.
Na mtazamaji, raundi ya 4 inamalizika kati ya Benjamin dhidi ya Masud. Pambano la aina yake, pambano lililoleta ama lililogusa hisia za mashabiki wengi. Bila shaka hata wewe unayetutizama hivi sasa kupitia PM.
Mwisho wa round zote nne za pambano hili, kwa kati ya Benjamin Senga alipo red corner, Masud Juma alipo blue corner.
Yes, marudio hayo ya pambano lililokwisha kukamilika hapo kati ya Benjamin dhidi ya Masud. Hapo ndo Benjamin akiendelea kupata maji akisubiria matokeo kutoka kwa majaji. Na huyo ndio Masud. Bila shaka naamini kulingana na kile ambacho amekifanya ama amekionyesha usiku huu wa leo, ngoja tuone ni kweli ama majaji nao waliona kinyume na yeye anachofikiria.
Muda huu tunasubiri maamuzi ya majaji wote watatu kama ambavyo yameamuliwa mara baada ya kumalizika kwa round zote nne.
Tupo live kupitia PMTV kwa kule YouTube. Jina langu ni Hamadi Kombo, niko na Munir pamoja na Justa tukuletea burudani hii ya aina yake ndani ya usiku wa ngumi kitaa season ya 10.
Bwana, huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, Everybody Can Punch Boxing Promotion wamefanikisha mambo kwenda sawa kabisa.
Namna hiyo. Na timu nzima ya PMTV inakuletea mapambano haya live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Hapo ulipo unaweza ukaingia kwenye simu yako na ukasubscribe YouTube account ya PMTV Tanzania. Mapambano haya yakimalizika mapema sana kuanzia kesho, utakuwa unayapata hapo kwa pambano moja baada ya jingine.
Naam, matokeo hayo kwa tunasubiri tujue nani ni nani, nani aliyefanya bora usiku huu wa leo kati ya Benjamin dhidi ya Masud Juma. Kumbushe tu utaweza kushuhudia pambano linalofuata kati ya Richard Chupa dhidi ya Musa Mpingo, ambaye litakuwa ni raundi 4 pambano hilo. Steven Richard dhidi
Bwana, bila kupoteza wakati mkononi na uamuzi kama ambavyo umeamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 40 kwa 36, jaji namba 2 katoa 39 kwa 37 na jaji namba 3 ametoa 40 kwa 36. Mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Benjamin Sega.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPB.